Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabu lkiram. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Ikiwa tunaendelea na darasa zetu kutoka Ajman, insha Allah leo hii ningependa kuwaletea ishara nne kubwa ambazo Muislamu anaweza kujipima na kujijua yukoje mahusiano yake yeye na Mola wake. Hal Mwenyezi Mungu ameridhika naye? Hal Mwenyezi Mungu anampenda kweli? Kwa kutizama alama hizi zitakujulisha wazi kwamba hali yako au ukoje katika ridhaa ya Mola wako alikuumba. Ya kwanza kabisa ni kuzitizama ibada zako tano unazifanya zikoje na katika moyo wako. Kwa mfano funga za suna unazofunga siku ya Jumatatu Alhamisi, zikoje? Unahisi vipi unapofunga? Unaona dhiki katika moyo wako au unaona raha na utulivu wakati unazifanya ibada hizi? Hilo ni moja. Na la pili, iangalie katika qiyam, visimamo vyako vya usiku. Je, vinakupa tabu? Unaweza kusimama usiku bila tabu, unaamka, au unaona dhiki katika visimamo vyako vya usiku? Au unaweza kweli kusimama usiku na kumwabudu Mola wako? Hayo ni katika mambo ambayo kwamba yanamridhia sana Mwenyezi Mungu wako. Baada ya kisimamo cha usiku, la tatu ni sala zako za jamaa. Wakati sala zako unapomsikia mwadhini Allahu Akbar, Allahu Akbar, inakuwaje? Unaona tabu kuinuka nyumbani ukienda au pale ulipo ukafata kwenda kusali sala zako za jamaa, au unakwenda unazionea raha kuzisali sala za jamaa? Hilo ni la tatu. Unapokuwa huko katika utulivu, unapokwenda kusali sala za jamaa na unazionea raha, basi ujue kwamba unaingia katika kundi la wanaopendwa na Mwenyezi Mungu. La nne ni kwa wanawake. Kwa mfano wale ambao wanavaa hijabu wanawake, hali unapovaa hijabu yako na kutoka nje umejistiri, unajisikiaje? Hali unajisikia kama mtu uliodhulumiwa au umedhalilishwa, au unaona raha kwamba umepata stara kutoka kwa Mola wako na amekustiri na umevaa uko katika hali nzuri kabisa? Hijabu hainakupa tabu wewe kuvaa au unaionea raha wakati unaovaa? Hiyo pia ni moja katika dalili zinaonyesha kwamba wewe uko katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na la tano, unapoisoma Qur'ani tukufu, unapochukua msahafu ukakaa kusoma, je, vipi hali yako ya moyoni? Unaona raha unapoisoma Qur'ani au unasikia uzito wakati unaisoma Qur'ani ile? Kwa hivyo hayo matano, kwanza jipekeche Muislamu na ujitizame vipi unayatekeleza. Hilo ni moja kubwa. Sasa tunakuja la pili kubwa. La pili kubwa la kujua ridhaa yako ya Mola wako ni kujiuliza, je, wewe uko radhi na Mola wako? Hal mambo anayokufanyia Mola wako alikukadiria uko radhi nayo au huko radhi nayo? Saa zote uko katika malalamiko tu. Kwa mfano kama kuna kisa cha Hasan Basri, anazungumza, anasema kuna wakati alikuwa anafanya tawafu katika Al-Haram Al-Sharif, akamkuta mmoja katika vijana amekaa katika mlango Al-Haram na anamuomba Mwenyezi Mungu wake, ya Rabbi, ya Rabbi, naomba radhi zako ya Rabbi, niridhie, niridhie. Asema Hasan Basri, nikamvuta pembeni kijana yule nikamuuliza, ya shabab, unamwomba Mwenyezi Mungu akuridhie, je, hal anta radhi ila Allah, yani wewe uko radhi na Mwenyezi Mungu pia, au unataka Mwenyezi Mungu akuridhie tu wewe? Yule kijana akashangaa akasema, mie vipi nitakuwa radhi na Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ndo anatakiwa awe radhi na mimi. Akamwambia Hasan Basri, la, inatakiwa wewe pia uwe radhi na Mwenyezi Mungu. Wewe unapokuwa radhi na Mwenyezi Mungu, basi na Mwenyezi Mungu ndo anakuwa radhi. Na vipi kwa radhi na Mwenyezi Mungu? Ni kuridhia yale ambayo kwa Mwenyezi Mungu amekukadiria. Kuna mambo Mwenyezi Mungu anakukadiria, isiwe kwamba anakukadiria yale mazuri tu ndio unapofurahi na uko radhi naye, na ukiona mambo yamekwenda kombo, yamekwenda sivyo ulivyotaka, ukawa wewe huko radhi na Mwenyezi Mungu. La, Mwenyezi Mungu analijua lipi kheri, lipi lenye kheri na wewe na lipi lenye sheri na wewe. Kwa hiyo unapopata shari umshukuru Mwenyezi Mungu, na unapopata kheri umshukuru Mwenyezi Mungu.
Na kama hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inavyosema, unapoipata shari na ukashukuru, ukasema alhamdulillah ala kulli hali, basi ile unayoiona wewe shari inageuka inakuwa ni kheri kwako. Kwa hivyo hilo nalo ni moja au la pili kubwa ambalo kwamba binadamu anatakiwa kwamba ajitizame, ajipekeche yukoje na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekadiria. La tatu kubwa ni kupata radhi ya wazazi wako. Ni muhimu sana tujiulize, je, wazazi wetu wako radhi na sisi? Wameturidhia? Kama hadithi wa Mtume sallam maarufu iliyotajwa, hakika ridha Allah fi ridha walad, au ridha alwalid fi ridha rabbak, wa ridha rabbik wa sakhat rabbik fi sakhat walid, yani ridhaa ya wazazi wako basi ni ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anakuridhia unapopata wazazi wamekuridhia, lakini Mwenyezi Mungu, wazazi wanapokasirika au makasiriko, adhabu za wazazi wako basi zinakuwa ndio adhabu za Mwenyezi Mungu. Wazazi wako au Mwenyezi Mungu anapokasiria, anakukasirisha, anakasirika unapokuwa wazazi wako wamekasirika na wewe. Kwa hivyo nataka kila mmoja wetu ajitizame yukoje yeye na wazazi wake, hali wazazi wake wamefurahi naye, wako sawa, hawana matatizo naye, hawajakasirika naye. Hilo pia ni kubwa la tatu ambalo kwamba binadamu anatakiwa ajitizame. Na la nne ni ile kujitizama, je, uko vipi na binadamu, muamalatu wako na wanadamu wenzako? Je, wanadamu wako wanakupenda? Wanakupa umbele saa zote kila pahala, wanakupa heshima ile ambayo kwamba unahisi unastahiki. Utakapoona hivyo basi ujue kwamba hapo Mwenyezi Mungu wako anakupenda. Kama hadithi maarufu ambayo imetajwa na Imam Bukhari katika vitabu vyake, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupenda mja wake, basi huwa anamwamrisha Sayyidina Jibril, anamwambia nenda kamwambie kwamba anahibu fulani. Alafu si hivyo tu, waambie malaika fil ardhi wasamai wa kwamba mimi nampenda mtu fulani. Kwa hivyo malaika Sayyidina Jibril anatangaza mbinguni na ardhini kwamba hakika Mwenyezi Mungu anampenda mtu fulani, na malaika wanakuwa wote na wao inabidi pale pale automatically wanaanza kukupenda malaika waliokuwa mbinguni na ardhini. Na ikiwa utapendwa na Mwenyezi Mungu, utapendwa na Sayyidina Jibril, utapendwa na malaika, basi automatically watu katika ardhi wote automatically watakuwa wanakupenda, wanakupa kila kitu cha kheri, wanakupa mbele na wanakupa heshima. Basi utakapoona haya unayapata, binadamu Uislamu, ujue kwamba sasa uko katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni muhimu sana kuyatizama haya, na ukaona kwamba bado hujafika katika daraja hizo, basi unajitahidi binadamu kufikia katika daraja hizo kila siku zinapokwenda. Inshallah leo nitaishia hapa, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, mimi na wewe unaonisikiliza, watoto wetu na wazazi wetu, tuwe katika ridhaa ya Mwenyezi Mungu inshallah taala, na aturuzuku husnul khatima inshallah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa.